Hatari sana ukimshirikisha mpenzi wake Faustina Mfinanga ambaye tunamuita Nandy, ujipange sana.
Disco disco bado.
Stamina ametisha sana kwenye verse mbili tatu hivi. Lakini Bilinenga ametisha sana.
Bando. Ametisha sana.
Kaua sana Cross.
Ila hongera sana Bando.
Mpenzi wake nani Faustina?
Shukran sana bro.
Mfinanga.
Mfinanga.
Mfinanga. Okay, sawa. Ndo Nandy kumbe. Okay.
Ulikuwa hujui?
No, nilikuwa nilijua kuna wengine ambao walikuwa hawajui.
Sisi tunamjua kwa jina la Faustina Mfinanga.
Faustina Mfinanga.
Nandy ni jina la muziki.
Na Billnass? Bilnenga?
Kesho nitakupa.
William Limo.
Asante. Nitaka aseme pia na ile maana kaanza huku.
Yote mimi wanamuziki wote najua majina yao halisi.
Na Bando?
Nalijua jina lake halisi.
Lipi hilo jina halisi?
Sema wewe unataka ukakwambie wewe.
Ah, no, alisema na yeye sema sasa hivi. Mwanzo jina lake alisema.
Kwa hiyo tunataka tushuane, sio?
Sio tushishuane. Baadaye tutashuana zaidi akija sawa. Sawa?
Bando, hongera sana.
Shukrani sana bro.
Bado unaendelea kufanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano sasa hizi anasisitiza sana sanaa ni ajira.
Sasa.
Wewe ni miongoni mwa vijana ambao mnaamua kujiajiri au kuwaajiri wengine.
Sasa.
Unamuunga mkono vipi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwenye kauli yake ya sanaa ni ajira?
Cha kwanza ambacho tungependa kujivunia sana kama Watanzania. Unajua Tanzania ni moja ya nchi, ukifuatilia kwa takwimu zinavyosema, moja ya nchi ambayo rais ana serikali ina support sana muziki huu.
Yes.
Ujue ni tofauti sana na nchi zingine za Afrika na nchi zingine za mabara tofauti.
Sure.
Ujue kwa ni kitu cha kujivunia sana. Na mimi kama kijana wa Kitanzania namuunga mkono kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu pia ni mmoja ya mtu ambaye nipo kwa ajili ya kuburudisha, ku create jamii, pia kufanya mziki kuwa ajira pia kama pato la taifa.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako ambayo inafanya vizuri sasa hivi ambayo imetoka hivi karibuni inafanya vizuri sana kwetu hapa Azam TV. Ulifikiria nini?
Ndani yake. Kikubwa kabisa mimi huwa ni mtu ambaye napenda kuimba maisha ya watu. Yeah.
Title ya wimbo ni inaitwaje?
Wimbo unaitwa This Time Tomorrow, ikiwa na maana ya kesho muda kama huu. Yeah, kesho muda kama huu, yeah.
Kesho muda kama huu.
Hiyo, ulifikiria nini kwenye hiyo?
Kesho muda kama huu.
Kesho muda kama huu.
Nafikiri ni yeah, ni kesho muda kama huu.
TBT manake. Oh,
Kesho muda kama huu.
Maanake yeah.
kesho muda kama huu. Kesho muda kama huu leo.
Kesho muda kama huu. Nianze kukuuliza niwe mtangazaji sasa.
Uwe mtangazaji sasa.
Toka ulivyoamka asubuhi unafikiria kesho muda kama huu utakuwa wapi au utafanya nini?
Ni ngumu.
Tisi na Bando twende.
Ni ngumu, unaweka mipango lakini bado unamsubiri Mwenyezi Mungu aamue.
Yeah, amua.
Kesho muda kama huu utakuwepo hai.
Lakini mara nyingi inatokana na imani kama nilivyokuambia mwanzoni.
Yes.
Naamini hata wewe unaamini kesho muda kama utakuwa hai.
Yes. Kwa mapenzi ya Mungu.
Lakini kuna malengo ambayo umejiwekea kesho muda kama huu uwe wapi. Na unayaomba kila muda yatokee iwe hivyo kesho muda kama huu. Mi kesho muda kama huu natamani sana niwe na maisha tofauti na hapa nilipo kwenye game.
Okay.
Yeah, kwa wimbo wangu This Time Tomorrow unahusu una dedicate sana kwa vijana wengi wa mtaani ambao wana hustle, wanatumia jasho lao kubwa kupambana, lakini maisha hayawi kama wanavyofikiria, yani wanavyowishi yao.
Okay.
Ndio maana nikaandika This Time Tomorrow kwa sababu ya situation za maisha ambazo wanazipitia vijana wengi sana. Yeah.
Wakati unaandika ulikuwa wapi? Kuna mwingine anaandika yuko safarini anatoka zake kwenye show, pengine yuko Shinyanga, mwingine yuko Mlali.
Wengine.
Always nategemea na mood ya wimbo kwa upande wangu. Ukija kuangalia wimbo kama huu This Time Tomorrow.
Yeah.
This Time Tomorrow ni wimbo ambao siku hiyo nakumbuka nilienda studio nikakuta producer wangu ana session pia na mtu mwingine usiku. Sometimes mimi muda wangu kurekodi mara nyingi huwaga ni night.
Okay.
Yaani muda mwingi, yani mchana naweza nikafanya mambo mengine hivyo, lakini usiku nakuwa studio kuanzia saa 2 saa 3 niko studio mpaka asubuhi.
Okay.
Hivyo kwa nilipofika nikakuta session na mtu mwingine, mimi ilibidi nilale. Na nilikuwa naenda kurekodi kitu kingine kabisa, sio This Time Tomorrow. Ikabidi nitulie, nimetulia nikawa nafikiria vitu vingi sana kwa sababu pia kuna situations za maisha ambazo huwa nazipitia. Na mmoja ya mtu ambaye huwa namshirikisha sana kwenye yani kila anapopitia situation nyingi nyingi huwa ni mama yangu. Mama yangu mimi ni mtu ambaye namuitaga shosti. Kwa hiyo ni shosti yangu sana. Kwa hiyo nampigiaga simu namuelezea, bwana kuna 1 2 3. Lakini kikubwa ambacho ananikumbushaga sana huwa ni kusali.
Okay.
Kwamba just majaribu yanapita. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye nilivyokuwa namuelezea situation ambayo nilikuwa naipitia, aliniambia muombe sana Mungu siku zijazo zisiwe kama hizi, kwa sababu inawezekana. Umeona? Niliwaza sana kuhusu hicho kitu mara nyingi na kitu ambacho aliniongezea zaidi ni kuniambia kwamba umeona situation unayopitia, kuna watu kibao sana wanaipitia. Yaani usifikiri wewe, na zingine ni kubwa kuliko hizo. Na akanipa mifano ya watu wengi kama majirani, wengine ni wagonjwa hivyo.
Alivyoniambia hicho kitu nilikaa nikawaza, nikaona kumbe ninachokipitia mimi kuna watu wengi wanakipitia. Kwa nini nisimbe kwa ajili yao? Umeona? Kwa hiyo wimbo niliudedicate kwa watu kama hao. Asubuhi ya siku ile nimelala studio asubuhi saa 12 asubuhi nikawa nimepata mistari kama 4. Nikamwamsha producer nikamwambia bwana na idea hii, nikampa paka idea ya beat, nikamwambia nataka beat ya namna hii hivi na hivi. Hivyo create muziki na ukawa mzuri, na nafikiri tumerekodi mwaka jana, nafikiri mwaka jana mwezi wa pili. Yeah.
Tupe verse moja.
Ulisema utanipa kesho, tena kesho yenye furaha tele, kesho ni special kwa kujenga furaha ya milele. Nipe kesho njema, kesho ambayo kamba ya riziki ilokatika utaunganisha tena. Mungu nipe kesho, kesho ambayo mimi nitawini. Marafiki walinipa msaada wakaishia kunitangaza mjini. Dunia inazunguka, wakuweka akilini kwamba unaweza usitegemee cha ndugu na bado ukafa maskini. Nishakula msoto nieleze kuhusu maumivu, shawasha moto zangu akota nkambulia majivu. Sijawahi kuwa mvivu, mbona mimi ni mvumilivu ila sijawahi kula mbivu.
Kwenye This Time
Time tomorrow.
Yeah, this time tomorrow, yeah.
Tomorrow, wazo limetoka kwa mama pamoja na mambo yote, lakini wazo limetoka kwa mama.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa tuseme dedication kwanza ni kwa bi mkubwa,
Bi mkubwa. Yeah.
Shosti yake.
alafu bishosti ambao namuita, alafu wengine wanafuatia.
Yeah. Yeah.
Okay.
Lakini pia nilitaka kupractice kitu ambacho nimejifunza kwa miaka 11 ambayo nilikuwa shule.
Okay.
Umeona? Shule kuna kitabu kinaitwa This Time Tomorrow.
Yes.
Wow.
Yeah, na ni kitabu ambacho pia nilikuwa nakipenda sana, Pray. Nilikuwa nakipenda sana kwa sababu ilikuwa kirahisi kujibia maswali.
Okay.
Kwa sababu kwa kina dedicate street, yani maisha ambayo mnayaishi ujue.
Maisha mtaani.
Yeah. Kwa hivyo nilijaribu pia kumdedicate mwalimu wangu wa Kiingereza ambaye alikuwa ananifundisha literature.
Okay.
Yeah.
Jina umemtaja
Safi.
Anaitwa, yeah, sijamtaja lakini ni vyema.
kwenye verse humo ndani au basi mdedicate sasa hivi ajisikie.
Anaitwa Mwalimu Subuye Malando.
Wa shule gani hiyo?
Ame
Chamagua Secondary School, Shinyanga.
Shinyanga, Chamagua
Shinyanga.
Yeah, yeah.
Secondary School.
Yupo hai mpaka leo.
Yupo hai mpaka leo, ni rafiki yangu sana pia. Yaani ni mtu ambaye hata kabla sijachia nyimbo kama leo kesho ilibidi nimtumie asikilize.
Wow.
Yeah.
Naomba urudie tena kwamba huu wimbo dedication kwa mama lakini pia teacher wangu.
Hatari.
Rudia tena.
This Time Tomorrow ni wimbo unaohusu maisha, na maisha mengi ni kutokana na maisha ya mtaani. Ni wimbo ambao umekuwa dedicate kwa mama yangu kwanza kwa sababu ndo mtu aliyenipa hii idea. Na kitu kingine ambacho paka naipatia title ya wimbo ni kutokana na kitabu ambacho nilisoma nikiwa level ambacho alinifundisha mwalimu wangu wa English Subuye Malando, shule ya sekondari Chamagua Sekondari Shinyanga. Kwa hiyo nilijaribu kupractice kitu ambacho niliwahi kujifunza katika miaka 11 ambayo nilikuwa shule.
Hatari.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mtazamaji, tunakwenda kutazama wimbo unaitwa Uswazi.
This Time Tomorrow.
Alafu tutakaporejea tutakwenda mwishoni kabisa kumalizia kupiga story na Bando, alafu tutakuwa na mwanadada mrembo sana anaitwa Sara. Maono yangu mimi, kuna uwezekano kabisa ukizeeka unakuja kumrithi babu.
Babu.
Inawezekana, lakini mimi naamini kila mtu ana njia zake na kila kitu anakipanga Mwenyezi Mungu.
Lakini pia inawezekana pia ukarithi njia ya mtu fulani pia.
Lakini pia kama ikitokea ni sahihi kwa sababu sio njia mbovu.
Okay.
Yeah.
Mbona kama vile amejibu kiunyonge fulani hivi.
Sio kiunyonge. Ni sahihi kwa sababu sio njia mbovu.
Yaani sasa hiki sio njia mbovu.
Yeah.
Kwa mfano Mungu akaamua kukuita kweli upite kwenye njia ya babu. Are you ready for that?
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa kwa sababu madam ni vitu ambavyo huvunji sheria. Yeah. Kwa hiyo ni sahihi.
Uko tayari kwenda huko.
Yeah, lakini mzee labda angekuwa
Alafu utakuwa na hela kwa sababu unaona kipara kimeanza mapema. Unajua
kali sana hiyo. Hiyo kali sana mwanangu. Naomba Mungu atende kama ulivyonena.
hizi projects za hivi karibuni ukiachana na hizi ambazo zimetoka sasa hivi, pengine unatamani kufanya ngoma na nane na nane kwa wengine miaka ijayo ambao haujawafikia unatamani wafikie.
Yeah. Ni kwa miaka ijayo. Siwezi kusema nane nane kwa sababu kuna watu wapo, kesho hawapo kwenye game. Unajua game inameza watu pia, game inaweka watu.
Okay.
Lakini ukisema kwa nane nane, natamani kufanya kazi na msanii yoyote tu ambaye atanitoa stage moja kwenda stage nyingine, kama tulivyofanya labda na Stamina, ikanitoa from street watu wakanijua, nikafanya na Blue ikanitoa kutoka pale nilipokuwa nikaenda daraja jingine.
Okay.
Yeah, yani hivyo. Ni msanii yoyote tu ambaye labda pengine labda msanii labda kutoka labda nchi nyingine nikafanya naye ikanitanulia base. Kwa ni vitu ambavyo na hivyo na wish vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Wale ambao wamekusupport mpaka umefikia hapo kwenye muziki, ungependa kuambia nini? Mfano umetoka Shinyanga umekuja town mpaka ukaanza kufanya ngoma moja nyingine na nyingine na nyingine. Ungependa kuambia nini?
Nafikiri hakuna neno zito ambalo linaweza likazidi shukrani. Yeah, hata kwenye nguzo za mahusiano wanasemaga hivyo kwamba moja ya vitu muhimu waga ni asante, pole na yani samahani, pole na asante ni vitu
Samahani.
Asante.
muhimu sana.
Okay.
Yeah, Kwa nguzo ya mahusiano na maisha, vyote hivyo vyote vimebebwa.
Kwenye nguzo ya mahusiano.
Popote utapofika watu watakwambia siku hizi unajua nidhamu ndio imekuwa kila kitu.
Okay.
Yeah, na shukrani ndio inakufanya kesho kutwa leo kuna kitu nilikuwa nimewaza, nilikuwa naambia washikaji zangu tumekaa street, naambia usije ukadharau chakula ulichowahi kukila. Yeah, kwa sababu njaa urudi. Yeah, njaa urudi.
Njaa ina tabia ya kurudi.
Yeah, kwa hiyo yani usije leo ukavunja madaraja afu ukalalamika watu wajui kukusalimia. Uongo. Uongo kabisa.
Bando unapatikana kwa social media?
Ukavunja madarasa.
Zote napatikana.
Instagram, Twitter na Facebook.
Yeah, zote natumia.
Kwa jina gani?
Instagram natumia kama bando_tz. Facebook natumia kama Bando MC. Hiyo ilishakataa kutoka.
Okay.
Imegoma kutoka.
Pia YouTube napatikana kama Bando MC. Twitter pia napatikana kama Bando MC, hivyo hivyo. Yeah.
Okay, hapo hapo kwenye Bando TZ. Kwa nini kuna sifuri kwenye Bando TZ? Kitu gani yani like mtu anajua huyu ni Bando TZ yani like post yako zote ni sifuri, umefuta post zote.
Kwenye Bando TZ hamna sifuri nafikiri. Kwa nini nimefuta?
Kwa nini umefuta?
Ni kutoka tuna mbinu pia za kibiashara hivyo. Nafikiri ni muda mrefu sijachia nyimbo, sasa hivi takribani mwaka na miezi 4. Sema tu ni vile kwa sababu naachia nyimbo ambazo zinaishi, nyimbo za zamani zinaonekana kama mpya.
Yeah. Mpya, eh?
Sure.
Yeah, ilikuwa kwa sababu ya This Time Tomorrow na sasa hivi yeah.
Ndio kama kufuta vyote sasa this time tomorrow ije upya kabisa.
Inaitwa Tukutane Mjini.
Ah.
Yeah.
Neno la mwisho, kama unakutana na wanafunzi wa shule ya sekondari
Yeah. Cha
O level mpaka A level, unapewa nafasi kwenye podium pale uzungumze, waambie maneno machache tu, kama brother, tunakupa dakika 3.
maneno machache, cha kwanza naweza nikawaambia, nikawashauri pia katika bidii. Cha kwanza kabisa nitawashauri katika bidii na ndoto. Ndio vitu ambavyo naviamini siku zote.
Okay.
Ila cha pili ambacho naweza nikaja kuambia ni kwamba usiandae safari kwa gari ya jirani. Katika maisha yako yote usije ukaandaa safari kwa gari ya jirani ukategemea kesho nitaandaa safari yangu kwa ajili ya gari ya jirani. Kuna mengi yatatokea.
Okay.
Na kingine kabisa nitawafundisha katika somo la kubwa kabisa ambalo ni unafahamu mtu kipofu eh? Kipofu ukiona ameshika tochi anamulika, ujue ni kwa sababu ya nyinyi mnaoona msimkanyage. Ujue?
Okay. Si kwamba yeye, kwa sababu yeye haoni tayari.
Yeah, iko hivyo. Sio kwa sababu yake.
Ah.
Anamulika ili nyinyi ambao mnaona msimkanyage.
Mnaona msimkanyage.
Msimkanyage.
Kwa hivyo kuna kitu cha kujifunza.
Ah, sasa hiyo nimechukua hiyo. Anaweka tochi ili nyie mnaona msimkanyage, si kama yeye haoni, anataka kuona.
Anamulika ili nyie mnaona msimkanyage.
Na cha mwisho kabisa kwako labda.
Kwangu mimi.
Yeah.
Amini nakupa fursa wewe.
Na dada. Kikubwa kabisa cha kujifunza ni mfundishe mwanao kwamba kwenye haya maisha kwenye haya maisha ni kuna kipindi unaweza kuwa unatafuta ugali, lakini kuna watu hao wakakufichia mboga.
Ujumbe wetu unatoka.
Kwa hiyo hicho ni situation ambazo watakao zitegemee sana katika maisha, kwa sababu huzuni ni upendo unaotafuta pa kwenda.
Huo ujumbe wetu eh? Ah, huzuni ni upendo pa kwenda.
Yeah. Kwa hiyo unaotafuta pa kwenda ambapo ni furaha.
Furaha.
Umeona? Kwa hiyo katika vitu ambavyo utakuwa mfundishe mtu, mfundishe katika sadness moment, mfundishe katika furaha, mfundishe kwenye kila kitu. Kwa hiyo ukikutana na zile moments zitamfanya pia kwa Mike askari kwamba ukimfundisha mtoto wako starehe kila siku, manake akipigwa na kitu kizito kichwani mzee lazima apotee.
Kapotea.
Lakini ukimfundisha pia kwamba kuna moments zitafika kwenye maisha watu watakufichia tu mboga kipindi watafuta ugali mwanangu.
Wakati unatafuta ugali, sure.
Umeona? Yeah, hivyo.
Tisi ujumbe wa kwetu. Eh?
Bando sisi nakushukuru sana. Asante kwa kuja.
Shukrani pia.